Imeelezwa kuwa ukosefu wa huduma ya umeme imesababisha vijana kushindwa kujiajiri pamoja na wanafunzi kushindwa kujisomea wawapo nyumbani. Tuungane na Mindi Joseph kwa undani wa taarifa hii.
Ni katika kata ya Chunyu iliyopo wilayani Mpwapwa ambapo vitongoji vyake 6 havina huduma ya umeme na kuchangia vijana kutofanya shughuli za kimaendeleo zinazotumia nishati hiyo. Mwenyekiti wa kijiji cha Chunyu Abineri Masila hapa anaeleza.
Kwa bei nami nasikia zimepanda, lakini kwa wastani bado ni ile ile 27, lakini vitongojini bado haujaweza kufika. Kwa sehemu sasa kijiji hiki kina uhaba wa umeme. Nina vitongoji kwa mfano Ngogwa B hakuna, lakini ipo Chang'ombe kule hamna, alafu kuna Chalangu A na Chalangu B hamna. Kwa hiyo ni hapa hapa tu senda ndo kwenye umeme. Shughuli za kimaendeleo zinarudi nyuma kwa sababu kuna vitu ambavyo wenzetu wameshapiga hatua. Kwa mfano kuna maeneo mengine vijana wanatakiwa wajiajiri kupitia huo huo umeme. Lakini wanashindwa kujiajiri kupitia umeme kwa sababu haupo. Lakini pia kama umeme haupo, hata vijana hawana hamasa hata ya kuweza kujisomea hata akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi sana wanatumia sola.
Kwa upande wa wananchi, wanaiomba serikali kuwasaidia kupata umeme.
Kuna mahali umeme bado hujafika, hapa hapa tu kijijini. Kipindi wanasambaza nguzo za mtaani, kuna mitaa mingine haikufikiwa kabisa na usambazaji wa zile nguzo. Kwa hiyo mahitaji bado yanahitajika kwa wingi zaidi. Gharama za umeme kwa awamu hii sasa hivi, ada ya uvutaji wa umeme bado ni ya 27,000 mpaka sasa.
Mtu ukiwa na umeme mambo mengi yanakuwa mazuri na maendeleo ndani ya familia yako. Gharama ni nzuri kwa sababu ilipunguzwa. Gharama ni nzuri sana, haina gharama kubwa sana. Ni zipo tu gharama za kiasi, mtu ambaye unaweza tu kuimudu.
Wasiwasi kwa wananchi ni uwepo wa taarifa zinazoenea za kupanda kwa gharama za kuvuta umeme. Hapa mbunge wa jimbo la Mpwapwa George Malima anafafanua zaidi.
Lakini mimi nadhani tungesubiri tuone serikali inataka kufanya nini. Serikali hii ni sikivu na serikali hii ni ya wananchi, wao ndio wameiweka. Kwa hiyo lazima gharama za kuweka umeme kwenye majumba yao zitakuwa very considerable. Hawawezi kuweka tu kwamba sasa juu na wakati unajua wananchi wao hawawezi kufanya nini, hawawezi kuafford. Kwa hiyo mimi naamini tusivuke daraja kabla hatujafika.
Mindi Joseph, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.